Kukiwa na hali ya rushwa katika nchi yetu, wananchi hupoteza imani na taasisi za serikali. Wanajua tukienda katika taasisi za serikali huwezi kuhudumiwa bila kutoa chochote. Ukienda hospitalini huwezi kuhudumiwa bila kutoa chochote. Sasa leo hii unaenda kumnyima mtu haki yake kwa sababu umepokea rushwa. Ndugu zetu TAKUKURU wameona mpate elimu, lakini kwa sababu ya jambo kubwa ambalo liko mbele yetu, jambo la uchaguzi. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 28 mwezi huu wa 8 tunaanza kampeni. Kampeni zitadumu kwa siku 60 mpaka tarehe 27 mwezi wa 10. Tuna kamati za maadili. Tunazo kamati za maadili kwenye kila kata. Tunazo kata 245, lakini pia tuna yani kwamba tuna majimbo 12. Kule Lushoto yapo majimbo matatu, sehemu zingine kwenye kila halmashauri kuna jimbo moja. Kwa hiyo kwenye kila majimbo tuna kamati za maadili. Kamati za maadili hizi ni kwa ajili ya kuangalia wale wagombea ambao yani kwamba hawasimamii maadili yao, hawasimamii makatazo. Yani kwamba zile kampeni za kumkashifu, kutukana, kupiga watu, kufanya vurugu, kuchana mabango ya mtu mwingine, hizo kamati ndio kazi yake hiyo, kwamba zitasimamia kuhakikisha kwamba yani kampeni zinakuwa za kistaarabu, za utulivu na amani.
Ni kuhimiza amani na utulivu. Tunajua kwenye kampeni kutakuwa na majibizano, kutakuwa na matambo hapa na pale, kila mtu akivutia eneo lake ili aweze kuchaguliwa na wananchi. Lakini huyu mwananchi akifika kwenye nyumba ya ibada, niwaombe viongozi wangu, kazi iwe ni moja tu, kumuhimiza, kuwahimiza kwamba wahakikishe tuwe na amani, tuwe na utulivu, ili jukumu hili likiisha nchi yetu iweze kusonga mbele. Kuna uwezekano kabisa kiongozi akachaguliwa lakini sio mcha Mungu, lakini vile vile tuwahimize na tuwaombee wale ambao watapita au watapenya lakini sio viongozi wa Mungu, basi wakabadilike, ili angalau wamuogope Mungu na waweze kulitumikia taifa na kulinda rasilimali zetu za nchi na kuwatumikia wananchi wa Tanzania kwa amani na utulivu, ili kujiletea maendeleo ambayo tunayahitaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza natoa shukrani zangu kwa ofisi ya TAKUKURU kwa kazi nzuri walioifanya ya kuitisha kikao hiki au semina hii kwa ajili ya mafunzo ya uzuiaji wa rushwa. Pamoja na kwamba viongozi wa dini tuna wajibu wa kufanya jambo hili la uzuiaji wa rushwa, kuelimisha watu jinsi ya uovu wa rushwa. Kwa hiyo mimi naishukuru ofisi ya TAKUKURU kutokana na kuweka semina hii ambayo imesaidia watu wengi katika kuelimika katika jambo la rushwa, jambo ambalo limo ndani ya dini zetu, ukatazaji wa rushwa, lakini jambo linatakiwa kukumbushwa kila mara. Kwa hiyo nimshukuru mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Bwana Ndwata, ambaye mara kwa mara amekuwa na tabia hii ya kuitisha vikao kwa ajili ya ukumbushaji wa mambo ya rushwa, hasa upande wa viongozi wa dini, upande wa Waislamu na upande wa Kristo. Namshukuru sana.
Jina langu ni Kenani Emmanuel Mkai, mchungaji wa hapa Tanga jiji. Sasa hivi tumekuwa tukiangalia mchakato mzima wa uchaguzi uko mbele yetu. Wananchi tunaungana wote kwa pamoja, tuhamasishane kwenda kwenye mihadhara ya kampeni. Kule tutasikiliza sera, tutasikiliza watu wanavyojinadi na vyama vyao. Of course tumeyazoea haya miaka na miaka, lakini sasa kwa kuwa tumeyazoea, isibaki mazoea tu. Nia ni kuangalia kiongozi gani atatufaa, ataweza kufanya kazi inavyopasa, ambaye sio mbabaishaji.
Na sasa kwa habari ya rushwa ipo, watu wana mahangaiko mengi wakitafuta kupata nafasi kwa nguvu kwenye nafasi zao. Sasa mimi kama mchungaji na wachungaji wengine wote tuendelee kusemezana na waumini wetu wasipokee rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Rushwa inapofusha macho. Sasa ile unapokea unaona raha, lakini baadaye anakuja kiongozi ambaye atakutesa, atatesa nchi, atatesa jamii, atasababisha labda hata mambo mengine yasiende, kumbe na yeye ni mpokea rushwa. Atazuia kitu cha kwenda huku kitazuiliwa kiende huku, maanake ile roho anayo, na roho hiyo haiwezi ikamwacha kwa sababu amezoea. Sasa wapendwa, kwa kuwa tunawahamasisha wananchi, wananchi pokeeni hili, usipokee rushwa, usitoe rushwa wewe kiongozi, kwa sababu haustahili, ni dhambi hata mbele ya Mungu.